Tusalie katika vita nchini Ukraine. Zaidi ya mwezi mmoja sasa, baadhi ya watalii raia wa Ukraine waliokwama Zanzibar nchini Tanzania sasa wameamua kutafuta makazi ya muda, wakidai kwamba wanajihisi salama zaidi Zanzibar kuliko nchi nyingine za Ulaya. Abubakar Famau alikuwa kisiwani Zanzibar na ametuandalia taarifa ifuatayo.
My name is Olha. I'm from Ukraine. Just I stay here in Zanzibar.
Ili kupunguza ugumu wa maisha ugenini, baadhi wamelazimika kuendelea kufanya kazi kwa njia ya mtandao ili kujikimu gharama za maisha yao wenyewe na familia zao ambazo zimepewa hifadhi katika nchi jirani na Ukraine. Ozirni Kirilo anajishughulisha na masuala ya soko la hisa kupitia mtandaoni.
Sometimes, yes, I think about the war in my country, but now when my family in safe place, like a lot of time I can work in.
Lakini kadri vita vinavyoendelea na kuharibu miundombinu kadhaa, baadhi ya makampuni nayo yapo hatarini kusitisha shughuli zake nchini Ukraine. Hii inaondoa matumaini kwa baadhi kuendelea kufanya kazi kupitia mtandaoni. Ivana Leibuk ni mmoja wao.
I work remotely on my laptop for an IT company, so it's been uncertain, right?
Nafanya kazi katika kampuni ya IT kupitia laptop yangu, lakini mambo hayatabiriki.
Because like I might lose the job, I might
Nahofia kupoteza kazi yangu wakati wowote kwa sababu mambo hayatabiriki kwa sababu ya vita.
everything's changing, all the war is changing everything. And
Ingawa idadi kubwa ya watalii hawa hivi sasa wanaishi katika makazi ya kawaida, lakini hoteli nyingi za kitalii zimeendelea kuwa na msaada mkubwa kwao. Gilbert Kazungu ni meneja wa hoteli ya Amani Beach Bungalow.
Watalii wa kutoka Ukraine tumekuwa tukiwasaidia sana kwa njia mbalimbali. Imebidi mara nyingi tunawapatia punguzo la malazi, pia upande wa chakula, vinywaji tunawapatia punguzo dogo sana, ili na sisi tuonekane tuko pamoja na wao.
Kwa upande wa wakazi, nao wanaona fahari kubwa kuwa sehemu ya msaada.
Mimi naitwa Juma Abdalla, lakini watu wananiita Captain Freedom. Hali ya wageni hapa bana iko very sad, yaani wageni ambao wanakuja Zanzibar sasa hivi au Ukraini wapo katika maisha magumu sana. Wengine wanalala bichi, wengine wanalala sehemu wanaozitambua wenyewe, ushanafahamu. Lakini katika mazingira yao na kipato chao sasa hivi hawawezi kupata pesa yoyote, kwa hiyo wako katika hali ngumu, yani cha kufanya. Kwa hiyo inabidi tuwasaidie, Mwenyezi Mungu atatuwekea amali yetu baadaye. Kama wengine ambao mimi nakutana nao, mimi nishasaidia kula sana tu, lakini kuna wengine ambao walikuwa wanataka kuwasaidia hata rumu lakini walikataa kwa sababu maisha yao, yani wanasema mimi baba yangu ashapotea, mama yangu ashapotea, kwa hiyo bora nilale popote.
Kwa mujibu wa taarifa ya serikali ya Zanzibar, mara tu baada ya vita kuanza, takriban watalii wapatao 1,000 walijikuta wamekwama visiwani hapa. Hata hivyo, taarifa hivi sasa zinaonyesha kuwa ni asilimia ndogo iliyobaki, huku wengi wao walioondoka wakipewa hifadhi katika nchi kama vile Uhispania, Ufaransa na hata Ujerumani. Abubakar Famau, BBC, Zanzibar.